Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana Linda.
Tungetaka tu utueleze kwa majina unaitwa nani na unatokezea wapi?
Asante sana. Naona sifa zimekuwa nyingi sana unajua, eh? Na ukisifiwa sana alafu
Hakuna, hakuna, hakuna.
Lakini asante sana kunikaribisha studio ili tuweze kuongelea mambo ambao kwa wakati mwingi unakumba vijana, na tukiangalia kwa sasa hivi ndani ya Mombasa vijana wengi wameathirika na imewahit sana.
Kweli.
Hata utafiti unasema bana vijana sasa hivi mwelekeo ambao wanaenda si mzuri.
Si mzuri.
Nikijitambulisha mimi naitwa Vincent Ouma Shedi almaarufu, watu wengi wananijua kama Shedi, na ni mwakilishi wa vijana katika DPC ya Nyali, the District Peace Committee Nyali, na
Naomba tu uregulate na hiyo short.
DPC, eh?
Yes.
Sasa nasema ni mwakilishi wa vijana katika DPC Nyali. Kwa urefu ni District Peace Committee.
Umesikia jamani?
Na deal na mambo ya amani na usalama ndani ya Nyali.
Ehe.
Na pia tukiendelea, pia mimi ni mentor.
Okay.
Tunafanya mentorship kwa vijana na pia mambo ya counseling kwa uwezo wetu mdogo, lakini tunajaribu pale tunapoweza ili tuweze kurekebisha vijana, tuone vijana wenzetu wanakuwa na mwelekeo mzuri, na pia tuweze kwa uwezo wetu mdogo pia tuweze kuangalia ni vipi tutasalve vijana for the future.
Mentorship, yeah. Okay. Yes. Yeah. Okay.
Maanake wajua vijana tukiwapoteza wengi wakati huu tafika mahali nchi haina watu,
Na itakuwa ni vigumu kuwaregesha.
itakuwa ni vigumu sana.
Ni kweli unaposema wewe ni mentor, mimi nakubaliana kwa sababu jamani wasikilizaji, mimi mara ya kwanza, hata si mara ya kwanza, nilikuwa tayari nishamuona, lakini kuna siku nilimuona mahali nikasema wajua jamani, vijana wanapoangamia huku nje, watu wengi wanawakimbia na unapata hakuna mtu anataka kuassociate nao.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kuna wakati nilienda mahali nikapata mumefanya partnership na kina Christine, mumeleta vijana pale Bombolulu ambao watu wengi wangeogopa hata kukaa karibu nao.
Kabisa.
Nikajiuliza, jamani, imekuwaje mpaka ukaleta wale watu? Ni kitu ambacho kiko ndani yako, ni kitu ambacho umekisomea, ni kitu ambacho sababu gani nakufanya mpaka unakuwa na ile urahisi wa kukaa karibu na hawa vijana na kuwasikiza? Hebu tuelezee kwanza, tuanze na hapo.
Wajua wengine marafiki zangu wengine wananiita baba maboys, baba boys. Na ni baba boys kwa sababu unajua kwa wakati mwingi ukiangalia jamii yetu sahii, mtoto wa kiume wakati mwingi sahii amesahaulika.
Sana.
Na tukiangalia rate ya ile issue ambayo tunazungumzia leo, issue za mental health, nyingi imeaffect mtoto wa kiume kwa nini kubwa, percentage kubwa.
Percentage kubwa.
Na hawa watoto wa kiume ndio wengi, vijana wa kiume wengi sahii ndio wamejiengage katika crime. Na wale ambao wako katika crime na mambo ya violence, unapata watu wengi wanataka kuassociate nao.
Kweli.
Nasikia wale ni wabaya, usipitie kona fulani, usipitie kona fulani utakabwa, usipitie kona fulani, kwa sababu ya neglect ya vijana. Hakuna mtu anataka kuassociate nao. Lakini sasa mimi na wenzangu wengine tukaona tutawacha vipi na ni mandugu zetu. Alafu one thing kuweza kuassociate na vijana kama hawa ndugu zetu ni ile wewe unawaelewa, you understand them. Sababu pia ndio uweze kuelewa mtu pia labda at one point pia ulikuwa pale, lakini wewe maybe haukuwa kama wale, lakini uli experience kitu almost similar na kenye wanapitia, so inakuwa ni rahisi kuvaa kiatu cha ule kijana kumwelewa kuliko kumjaji.
Okay. Kweli.
Ndio sababu watu wengi wanasema huyu Shedi ni baba wa maboi, kwa sababu ile tunaelewana, naingiliana na vijana wengi.
Kweli.
Pesa zingine unaweza sikia, "Hey, Shedi wewe sasa hivi unataka kupitia mtaa fulani, mtaa mbaya." Nikasema hao vibaya ni vijana wangu, washanizoea.
Washanizoea.
Kwa hivyo kuna vile tumezoeana.
Tumezoeana.
Yeah.
That is a very good thing, na ningependa sana kukupatia kongole kwa sababu si rahisi, si rahisi kuwa katika hiyo situation na ina take a lot of courage mara nyingi, na pia
Naam.
Tuseme pia mimi naona kidogo pia ni kitu ambacho mtu amezaliwa nacho.
Naam.
Ni kitu ambacho mtu amezaliwa nacho.
Naam.
Na kule tu kuanza conversation, ningependa kwanza utuelezee kwa ufupi kwa wale watu ambao hawaelewi, manake topic ya leo tunaongelea kuhusu mental health kama tulivyowaeleza watu pale kwenye poster, tunaongelea kuhusu mental health and violent extremism, yeah? Na kwa Kizungu, kwa wale watu ambao wanaelewa Kizungu wanaweza kuwa wanajua, ama hata pia labda kidogo wanaona ile jina ni familia lakini hawajui. Utuelezee tu mwanzo hiyo kazi ambayo unaifanya, vile umesema violent extremism, what does it mean? Inamaanisha nini kwa lugha ya kijana ambaye anaelewa? Maanake redio yetu sana ina target vijana na tunawaelimisha wao, na itakuwa ni vibaya sana kama tunaongelea kitu ambacho labda wanakijua lakini labda tunavyoisema hawaelewi kama tunaongelea swala ambao wanaijua. So kutuelezea tu kwa ufupi maana yake ni nini kwa lugha ambayo sisi kama vijana ambao tunakusikiza tutaielewa.
Tukiongelelea mental health and violent extremism, kwanza tukizungumzia mental health ni msongo wa mawazo, ambao unasababisha kijana kufanya mambo ambao anafanya lakini si kwa ufahamu wake. Unajua unafanya vitu kwa sababu kuna mambo ambayo yamekuingia katika akili mpaka hauwezi jizuia kufanya yale mambo ambayo ni mabaya, jamii inaona ni mambo mabaya. Lakini kwako wewe unaona hiyo Ni jambo la kawaida.
ni jambo la kawaida.
Sasa violent extremism, tena tukiingia kwa violent extremism ni ile sasa, wajua umesongwa na mawazo. Tukiangalia sasa, tukiweka violent extremism na mambo ya mental health, umesongwa na mawazo, kuna mambo yamekusukuma mpaka ukafika ukutani, na unataka ulazimishe jamii waweze kukuelewa. Sasa inabidi unakuwa violent. Ushaelewa? Sasa unaanza ku cause harm kwa watu wengine, ndio either wewe uridhike ama watu waweze kukuelewa.
Kuelewa.
Ushanielewa?
Yeah.
Sasa kwa sababu wewe kuna mambo yako ambao watu hawaelewi, so unataka ulazimishe watu waelewe. So issue zako za mental health zinakufanya unakuwa violent extremist.
Unakuwa Violent. Na kuuliza tu swali, sijui kama hiyo unavyosema kuna vitu ambavyo vinakufanya, I think hiyo ni idea ambayo inaingia kwenye akili ya mtu mpaka anafanya vitu kama hivyo.
Naam. Sasa
Na swali langu linakuja pale kwa kuuliza, je, hizi idea ni idea ambazo yeye mwenyewe amekuja nazo ama kuna zingine ambazo zimewekwa na watu wengine ambao wanataka inaitwaje, kupata ile inaitwaje, to gain something from that particular person wakati anakuwa violent?
Sasa wakati anakuwa violent, kuna mambo mengi ambayo pia yanasababisha. Ushanielewa? Kama mtu kwa mfano amesongwa na mawazo, kuna matatizo ambayo amepitia katika maisha yake mpaka anaona amefika ukutani. Ushanielewa? Kama ni issue za mental health, lakini pia kuna radicalization. Ushanielewa? Kuna radicalization. Na katika radicalization ile kuna vitu ambavyo vimewekwa ndani yako wewe mpaka ukaona hivi vitu ndo vinafaa, na zile ambao society inaona ndio iko right havifai.
Havifai.
Ushanielewa? Sasa inafika mahali ndo uweze kupitisha huu ujumbe wa hivi vitu ambao wewe mwenyewe unaona vinafaa, Inabidi Ulazimishe.
Vinafaa. Unakuwa violent.
Na kulazimisha Ni kwa kutumia nguvu sasa.
Unatumia nguvu.
Ushanielewa?
Yeah.
Sasa na yeye tukijaribu kuiweka na mental health, unapata mtu kwa mfano kuna traumatic experiences mtu amepitia. Labda ima ni vitu za nyumbani, kusukuma sukuma, manake kama kwetu Mombasa huku, unapata daily kijana anasukuma, watoka sijui naenda kufanya kitu, toka naenda kufanya. Na tukiangalia uchumi sasa hivi, sana sana kwa mambo ya uchumi sasa hivi, unapata kuwa kijana hana kazi, nyumbani anasukumwa sana mpaka yani hawezi kabisa, hana njia na kusukumwa anasukumwa, unapata anasongwa na mawazo. Ushaelewa? Akisongwa na mawazo inabidi sasa tutafanya vipi jamani? Anatafuta kundi lake ambao wako in the same line.
Bana, wanaokotana sasa, bana, mimi kwetu ABCD, kwetu ABCD, kwetu ABCD. Aya jamaa, tutafanya vipi? Wacha tuisukume ili ajenda yetu tuweze kuifikisha.
True. Na kuna, kulingana na unavyoelezea ni kwamba hili jambo linahusiana sana pakubwa, na I think in our society most of the time this ideology inaletwa na politicians. Like kuna wale watu specific ambao wana put hizi idea, hata kando na mtu kukuwa na stress. Mara nyingi unapata ni stress ya pesa. Alafu unapata inasukumwa na watu ambao wako na tamanio ya kitu kwenye jamii na wangependa kutumia wale vijana. And that's why nafurahi unaposema kuna hiyo part ya radicalization, kwa sababu mara nyingi hata vitu kama hivi unavyoviangalia sio vijana wenyewe, ni kusukuma wanasukuma. Manake mtu anapokwambia uende ukanifanyie kitu nitakupatia shilingi 200, hatoi ile maamuzi kupitia mawazo yake, lakini kwa sababu ana njaa ama anataka kununua ile kitu ambacho anataka kununua.
Kweli ni kweli, lakini tunasema hizi vitu ndio mtu aweze kufika mahali ambapo anafanya mambo ambayo yanaenda kinyume na jamii. Kuna msukumo fulani amepata. Na ukisema wanasiasa pia wanafanya mambo kama ile, ni changizo tu.
Changizo.
Kwa sababu kijana kwa mfano alikuwa ametulia. Yeye yuko maskani siku zote, hana mambo mengi. Lakini inafika mahali wamekuja wakachukuliwa na mwanasiasa fulani. Na wakichukuliwa na mwanasiasa fulani, wanazoeshwa mtindo fulani wa maisha. Kila siku akienda ataokota 200, ataokota 500. Sasa inafika pale huyo mwanasiasa anakata. Ushaelewa?
Yeah.
Mwanasiasa akikata, huyu kijana ashazoea. Ashazoea kupata ile 200. Anaanza kuwaza, hii 200 huyu ashakataa, mimi nitaipata wapi tena?
Utaipata wapi? Sasa hapo ndio hiyo idea inakuja sasa ya kutaka hiyo pesa na kutumia nguvu.
Na kutumia nguvu.
Aha, sasa hapo tumekuelewa. Tumekuelewa kabisa.
Hapo sasa.
Yaani mimi nimekuelewa. Sijui kama wasikilizaji wamekuelewa, lakini mimi nimekuelewa 110%. Maanake ilikuwa kidogo najiuliza inakuwaje, inakuwaje, lakini ulivyosema, ulivyoelezea hapa mara mwisho, nimeelewa kwa nini unasema ni ile wewe mwenyewe kuna mawazo ambayo unataka, na kwa sababu unataka unatumia njia za nguvu ili watu wakapate kukuelewa.
Kwa sababu kuna msukumo umetoka mahali fulani. Ule msukumo ndo unafanya mtu anakuwa na tabia ambayo iko kinyume na maadili ya jamii.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa naye msukumo ukishakuja, inabidi vijana sasa wanaanza kufanya mambo ambayo ndio hiyo tunasema, oh, sijui wakali kwanza au sijui nini. Lakini kaa na ule kijana chini, akuelezee zile shida ambazo anapitia. Wewe mwenyewe hutamuita mkali kwanza.
Kweli.
Hautamuita mkali kwanza, kwa sababu ukimsikiza, ni usikize zile shida ambazo ule kijana amebeba, ule mzigo ambao ako nao kichwani, ambao unafanya wewe ukikutana naye njiani tayari wasikia damu yasisimka na hajafanya kitu, lakini unaona he, unamuogopa. Kuna mambo ambayo yamemwingia kichwani, kuna mzigo ambao amebeba, lakini hakuna mtu anataka kumsikiza huyu kijana. Hapo ndio inabidi sasa wanaanza kusukuma ajenda yao kusikizwa.
Kupitia nguvu.
Kusikizwa sasa.
Au we, okay, mambo mazito lakini. Na ndio maana leo tunataka tuongelee swala kwa uzito, kwa undani, ili tukapate kuelewa watu wengine kama sisi. Siwezi sema kwamba mimi nilikuwa naelewa zaidi, and that's why we bring people who have experience na wanajua mambo ambayo wanaongelea ili kuja kutuelimisha. Jamani, Dayo Radio, reaching and empowering masses. We want to empower the youth na kuelimisha ili wasipate kukua jinsi tunavyoongelea sahii kwamba mawazo yanakukumba mpaka inabidi ukapate kukua violent, kupata kusikizwa.
Naam.
Sasa ni vizuri sisi tuelimishane, na ndio maana leo tukataka kuongelea kuhusu swala hili na pia tukapate kuipeleka katika njia ya mental health, kujua zinahusiana vipi, zinaoana vipi, na je, ni kitu ambayo zinaweza tengana? Je, mental health na hii mambo ya violence zinaweza tengana ama ni kitu ambayo inaenda moja kwa moja? Na swali langu tu kwa mgeni wetu ni kwamba We unadhani hii mental health issue ina contribute vipi katika hizi ideology ambazo hao vijana wako nazo?
Ni vile nilitangulia kusema, wajua ukisongwa na mawazo, wewe unaingia na mawazo tofauti na normal thinking ya binadamu wa kawaida. Unaelewa? Binadamu wa kawaida atafikiria, kama wewe sasa Linda leo umeamka sema leo kesho na programu yangu naenda radio, niamke nifanye kitu fulani na fulani. Lakini sasa ukisongwa na mawazo, kuna vile ina dim your normal thinking.
Okay.
Unaanza kufikiria tofauti. Unaanza kuwa na mawazo ambao hayaendani na jamii inavyotarajia wewe uweze kubehave. Ndio unapata mwingine inafika mahali mpaka inabidi wanajifungia tu kwa nyumba. Kwa sababu wanajua maybe nikitoka nitafanya kitu kibaya ambao watu hawatopenda. Sasa unapata mwingine wanajifungia ndani. Utapata vijana wengine bana amua anakuwa violent to self.
Okay.
Kwake yeye mwenyewe.
Anataka kufanya vitu ambavyo vinamdhuru.
Vinamdhuru yeye mwenyewe. Unapata mwingine naye mwatembea vizuri, mkivuka bridge ashajirusha. Ni mambo ya mental health. Na ni kwa sababu pia swala la mental health halijachukuliwa, halijapewa kipaumbele. Kweli watu wanazungumzia, lakini tukiangalia kwa undani hakuna taasisi ambazo zimewekwa za kudeal na issues za mental health. Unaelewa? Though wengi watasema mental health issues sahi nyingi, sijui watasema drug abuse, sijui nini, lakini mambo ya drugs kusukuma mtu into mental health, yani mental issues ama msongo wa mawazo, kuna contribution pale imeanzia, chanzo ni nini mpaka huyu mtu akakuja akaingia kwa drugs, akaingia kwa drugs, akaenda akaenda mpaka sasa hatumuoni kama mtu, twampa jina.
Kweli.
Ushaona? Ila tutasema wazimu, tumuite chizi, hatumuiti tena Linda, tumuite chizi. Ama tumuite teja. Ushaona? Ama tumuite mkali kwanza. Ndio alikuwa aitwa Ali, alikuwa aitwa Shedi. Lakini amesema yule mchafu.
Kweli.
Eh? Sasa mambo kama yale kuna sababu. Kuna pali mambo yameanzia. Na hapo ndio hatutaki kuangalia watu wengi. Hatutaki kuona chanzo ni nini. Hatutaki kukaa na huyu kijana chini tuweze kumuuliza ni nini ambao kimefanya mpaka wewe sahii umefikia hapo Ulipofikia.
Umefikia ulipofika.
Shana. Maka nakumbuka kuna wakati nikizungumza na pita pita zangu za mtaa. Kutana na vijana wangu sasa, ile kuzungumza, tumezungumza kwa bezi vizuri, maskani vizuri, vumaliza, mmoja akaniambia, "Bwana Shedi, naomba nizungumze na wewe kidogo." Ikabidi tujitenge kando tuwazungumza. Lakini tulivyoanza kuzungumza, wajua nilikuwa namjua kwanza yule kijana, lakini nilivyomuona tena nikasema, huyu kuna shida ako nayo, Maka amechange, si yule nilimuona mwanzo.
Ana shida.
Mtu ashakuwa mchafu nini, nikamaliza, bro, nini mbaya? Sasa badala ya kuzungumza, yule kijana akaanza kulia. Shaona?
Yeah.
Naona machozi yanamtoka. Sasa ikabidi kwanza nichukue time kwanza atoe zile emotions, ndiye akaanza kuzungumza na mimi. Na yale mambo ule kijana aliniambia, mimi mwenyewe usiku nikifika nyumbani nilisikia nimechoka.
Mazito.
Mazito sana. Shanielewa. Sasa vijana kama wale, hakuna watu kwenye jamii ambao taasisi zimewekwa kwenye jamii ambao zitafanya kijana kama yule akiwa na ishu zake anaweza kwenda wapi. Sasa ni lazima wengine wetu katika zile pita pita tu, oh, wacha leo nitembelee maskani fulani, wacha leo nitembelee maskani fulani, kusikiza tu vijana wana nini, ni miradi gani wako nayo wanafanya, ni nini wanajishughulisha nazo, ndio unapata hawa vijana ukizungumza nao wanaweza kuelezea haya mambo, maanake kuna mambo mengine ambao hata wenzi wao hawajui pale maskani, lakini wanamuona tu Maana kuna mwingine pia kuja, "Ah bana, huyu siku hizi amebadilika bana. Huyu siku hizi wapiga piga watu tu." Lakini hataki kuuliza kwa nini amebadilika. Ni nini ambao kimesababisha huyu kijana amefikia hapo alipofikia. Ushaelewa? Ni nani anamsikiza huyu kijana? Maana kuna wengine pia pale maskani anaona hawa wote tuko sawa. Ama pengine pia yuwajua shida za wale wengine ni kama zake. Sasa pale hawezi elezea.
Saidia, hawanisaidii.
Hawanisaidii.
Kweli.
Eh?
Kweli, kweli. Na kuna wakati tulikuwa tunazungumzia mambo ya mental health.
Naam.
Na kulikuwa kuna ile kuelimisha, kuna kuelimishana kuhusu mambo ya mental health, na tukapata story moja kuhusiana na kijana ambaye alikuwa yeye pia watu wanamuona kwenye barabara mchafu, sijui yako vipi. Na siku moja kuna mama tu aliamua amsimamishe, akamuuliza, "Lakini kwa nini uko hivi?"
Naam.
Akasema, "Mimi si chizi mimi. Nikipata nafasi tu mimi nitajisaidia. Nikipata nafasi ya kusikizwa tu, mtu anisikize, mimi nitajisaidia na nimpate mamangu." Kumbe yale mambo yote ambayo anapitia ni kwa sababu alimpoteza mamake, hajui mamake yuko wapi, na ni kitu ambacho kilifanyika akiwa mdogo na kimemsumbua mpaka kimemfanya mpaka kidogo kichwa inaanza kuruka. Lakini si chizi, yaani yale mawazo yamekuwa too much kwake mpaka sasa imefika mahali hawezi fikiria straight.
Hawezi fikiria straight.
Na alivyopatiwa nafasi na ule mama akamsikiza, akampeleka rehab na wakamkutanisha na mamake, sasa hii hata amefanya kazi, hata ametoka nje ya nchi.
Ehe, unaona sasa.
Na sasa unapata kujua hii mental health kulingana na venye unasema, hii mental health iko kweli na inasababisha vitu vingi, na sababu moja inaweza kuwa labda kuna wengine wanakuwa chizi, kuna wengine wanakuwa tu wanajiharm wenyewe, ndio hiyo suicidal thoughts. Kuna wengine wako tu wamekaa wamezubaa tu, Na kuna wengine sasa wanatoa hasira kwa kutaka kuumiza wenzao.
wanazubaa.
Sasa tunaona hiyo aspect moja ni kwamba ambayo tunazungumzia leo ni ile ya wale ambao wanataka kuumiza wenzao.
Hiyo ndio aspect tunazungumzia. Hiyo ndio imetuleta hapa leo.
Na je, unadhani ni, sijui factors kwa Kiswahili inaitwa nini, lakini factors gani ambazo zinafanya mpaka mtu anakuwa very vulnerable katika hizi radicalization na hizi mambo za Violent, yeah.
violent extremism?
Ni factors gani zile?
Kwanza ni hiyo ulisema. Unaona, huyo kijana umeleta mfano wake, mpaka ikafika mahali sasa yeye kwa vile labda hakupata mtu wa kumshawishi kuingia katika violent extremism. Unaelewa? Yeye hakupata mtu kumshawishi, kumwambia, "Bana, sisi sote hatuna mama hapa.
kapige mapanga
Kwa hivyo itabidi tujitafutie.
Tafutie.
Tujitafutie, tuchukue mapanga tukapige mapanga." Unaona ulimuita nini? Chizi.
Chizi.
Lakini
ana jina.
Ana jina. Alivyopata ule mama akamuuliza ni nini kilichosababisha. Watu wengi hatutaki kuuliza hayo maswali kwa hao vijana. Unajua swali "What happened?" Swali rahisi sana, lakini gumu sana
kutoa.
Kwa mtu kuzungumzia yale mambo yake.
Kweli.
What happened? Ushanielewa? Na tukizungumzia swala letu la mental health and radicalization, kicho mfano huu kijana ako na traumatic past. Changizo ya kwanza, ako na trauma. Alizaliwa ni kijana, hajui mamake aliko. Kila siku anawaza atamtoa wapi mamake.
Mamake.
Na labda kule alikotoka, kwa mfano labda kuna mama wa kambo pengine, babake yuko, lakini kwa vile kila siku anakumbushwa, "Bana wewe, mamako hayuko hapa, mamako hayuko hapa," hiyo kitu ina sink kwa akili yake. Na sasa uzuri kwake yeye, wewe mfano uliotoa, ili sink ikamfanya mpaka aka freeze, akawa chizi, akawa kwa dunia yake yeye mwenyewe. Kuna mwingine ikisink anachukua panga, anaanza pale nyumbani.
Kama hamnipi mamangu, nawamaliza.
Nyinyi si mnasema mimi sina? Na pia nyinyi basi mkose huu wenu. Ndio unasikia, kuna kijana amekata mamake wa kambo akamuua, sijui amemuua babake. Ikikuja serikali itamchukua, ni crime hiyo amecommit. Amecommit murder, atapelekwa. Lakini chanzo ni kwa nini ilifikia mpaka huyu kijana akawa violent?
Kuna vitu vimeingizwa kichwani mwake Kwa muda mrefu, maanake ianze kidogo, pole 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 pole.
Trauma kwa muda mrefu. Naanza polepole lakini inapanda.
Eh? Ni kama pia kama nyinyi watu wa kike, nyumbani una jamaa, lakini daily pressure, daily pressure. Kijana mzuri nini, hana maneno mengi, lakini daily pressure mpaka inafika time ukijana hataki kurudi nyumbani mapema, maka anajua akirudi tu nyumbani kuna issue halali. Sasa inabidi anakuja saa 4, saa 5 kwa nyumba, ingia alale, pressure zimepungua. Lakini utapata unamsukuma mpaka siku moja anakupiga kofi, mpaka mwenyewe unashtuka, ah, huyu nini? Ile pressure imezidi, haiwezi hold. Na sasa tukiingilia mambo ya issues za radicalization, pia the radical groups, kwa mfano tukichukua hizi groups zetu tu za Mombasa au wanaoitwa sijui Wakali Kwanza sijui nini, wale unapata tayari kuna wengine tu washajitenga, bana, sisi tutaka kuingilia crime, lakini how do we recruit? Tunaingilia tutakuwaje kundi? Vulnerability ya vijana sasa. Unapata mwingine ako na traumatic past, mwingine yuko tu nyumbani kwa vile yeye anaambiwa yeye ni bure, yeye hana kitu, yeye hawezi, yeye ni mjinga. Ndio sababu pia kila siku kuita mtoto mjinga ikisink kwa akili yake, mara ng'ombe wewe, mara sijui mjinga kama nini, ushaelewa?
Si vizuri. Mjinga kama babako.
Sasa ile kitu ikikuja ikisink kwa akili yake, itabidi do, mimi si ni mjinga, wacha nitafute wajinga wenzangu
Wajinga wenzangu.
ili tuweze kufanya ule
Mjinga.
Ndio unapata sasa makundi yanajiform haya. Unapata oh, vijana wamekuwa maradical zao, wanakatakata watu mapanga, wanafanya nini? Identity. Ashaitwa mjinga, anatafuta wajinga wenzake.
Mjinga wenzake.
Lakini kwa ule wa kwanza kuna traumatic past. Eh? Ana traumatic experiences ambazo zimemfanya mpaka hawezi jizuia.
Jizuia tena.
Na huu mwingine mjinga inabidi akatafute wajinga wenzake.
Mjinga wenzake.
Ndio pale unapata sasa watu wanakuwa very violent kwa community. One, hakuna mtu aliyemsikiza, cha kwanza. Cha pili, hakuna mtu amekuja akamwambia bana, licha wao jamaa wanakuita wewe mjinga, lakini mimi najua wewe ni mwerevu.
Mimi ni mwerevu. Kwa sababu kama kawaida mwanadamu, hakuna mwanadamu hapendi sifa.
Mimi najua. Hakuna mwanadamu hapendi sifa.
Na ni kupitia sifa ndio mtu atajisikia kama mtu na atajisikia hata anaweza jifungua ama hata anaweza kufanya kitu. Lakini the moment ushanieleza kwamba mimi ni mjinga, basi ni sawa, mimi acha nikabaki kwa mjinga.
Kwa mjinga. Alafu nyingine pia kuna ile social network. Iwatafuta watu ambao yes, hapo hapo kwa kutafuta wajinga wenzake hapo. Anaji-identify na wajinga. Alafu pia sasa, what is my social network? Mimi na associate na watu wa gani?
Hawasomi wamenikataa, wenye pesa wamenikataa.
Kwanza ashaji-identify yeye ni mjinga. Sasa what is the social network?
Hawa ni rahisi kunikubali.
Hawa ni rahisi kunikubali. Na ndio unapata wengine sasa wanakuwa so vulnerable mpaka sasa wanakuwa recruited into big violent extremist group. Pata mtu anaingia Al-Shabaab, mtu anaenda wapi?
Shabab, yeah.
Unaona? Sababu ya issues za mental health. Unajua sisi tukiangalia katika nini yetu, watu wanaichukulia at the lowest level. At the very lowest level. Ah, huyu bana stress ndio zimenini. Lakini sasa hujui hizo the pile-ups ambazo zitapanda mpaka huyu kijana ifikie mahali uncontrollable. Unaona? Inafikia mahali mpaka inabidi huyu bana tumwache ulimwengu. Lakini before mwache ulimwengu, what are the steps that we need to take ili tuweze kuangalia huyu kijana? Ni nini ambayo imefanya mpaka sasa hivi huyu kijana amefikia mahali anaitwa Panga Boy? Ni nini ambayo imefika mpaka huyu kijana ameamua, wacha mimi niende Al-Shabaab, ni heri. Ushanielewa? Kuna mambo mengine pia, job opportunities. Ushanielewa?
Job opportunities inachangia kivipi? Mtu ametafuta kazi miaka 10, inafika mahali anaona bana, mimi labda nililaaniwa.
Mimi sikuzaliwa kufanya kazi.
Nililaaniwa. Na kama ile laana ishaniingia, unajua once ushaingia na zile thoughts za Laana, your normal thinking inaanza kusink, unaanza kuenda the weird way.
Ya kwamba nililaaniwa.
So, inabidi sasa utafute kazi ambayo itakuwa ni rahisi kwako kupata na ambao haitataka mambo mengi, sijui kwenda interview, kwenda nini. Unapata, ah, bana, mimi si Alshabab hapa ni karibu. Nishatafuta kazi miaka yote, hakuna kitu napata.
Hakuna.
Ndio sababu kuna vijana hatujaribu kumwongelesha vipi kwanza, ah, bana, nyinyi mko na opportunities nyinyi bana.
Tuelewi wewe.
Wewe utatuelewa wewe. Ushaelewa? Wewe tu wewe unasema hivi kwa sababu wewe kuna kitu unapata.
Kwa Kazini.
Sasa yule kuna vitu zimesink kwa akili mpaka hata ujaribu kumweleza nini yule, inataka uchukue time yako ndefu sana Kwanza umsikize aongee mambo yake yote, alafu yale mambo yake ndio uweze kumrudia nayo, ndio aweze kukuelewa.
Umsikize.
Lakini kama atasema yake na wewe useme yako, hamtaelewana, kwa sababu one, wewe una opportunity, yeye amejaribu opportunities for the last 10 years, hana.
Hajapata.
Na hajui itatoka wapi. Amejaribu mpaka recruitment ya polisi, recruitment ya wapi, ya jeshi, kafika mahali aseme, ah, hapa kuna jeshi naenda bila certificate.
Jeshi nimepromisiwa
Naenda bila certificate.
Nikilipua naenda mbinguni direct.
Jeshi naenda bila certificate. Kwanza ni ile jeshi kuingia bila certificate, it's an opportunity, it's a job opportunity. Sasa ukijana itakuwa ni rahisi kuingia tu violent extremist groups. Ni kwa sababu ya nini? Msongo wa mawazo. Hizi opportunity hazijakuja at the time huyu kijana alikuwa anataka.
Anataka.
Ndio inabidi sasa bana, wacha mimi ni think kwanza, then hii opportunity imekuja, the first opportunity, whatever it is, wacha niende nayo.
Na nadhani pia hizo opportunity, na anapoamua kwamba hizi opportunities hakuna, mimi wacha nikajaribu kwingine, unapata hizi opportunities zinapokuja baadaye hazitaki tena.
Sababu
Asha, manake anaona ni kazi ngumu sasa hiyo.
Kwa nini sasa inafika mahali hataki tena? System yake ishachoka. Sasa whatever kitu unamletea inakuwa ni negative.
Negative.
Hapo unajua huu kijana ana msongo wa mawazo. Mental issues zishaingia. Sababu ashaingia ile negativity.
Ishaingia ndani.
Ishaingia, na kuitoa inataka the same same process, negativity iliingia.
Same process, the 10 years zenye zilichukua kuingia. Si rahisi kutoka.
Hiyo Si rahisi kutoka. So inataka unachukua time na mtu kama yule, ndio hiyo negativity iweze kutoka, arudi akuwe positive Vile alikuwa mwanzo, akuwa na ile energy ya kutafuta zile opportunities.
Akuwe positive. Na hey, we, okay, kwa sababu naona especially inapokuja hii masuala ya violent extremism na hizo vitu kama hivyo, naona it is very hard kutofautisha na mental health. Nadhani zinaoana, ni mental health inaingia kwanza, alafu inasukuma mtu kwenda, inasukuma mtu kufanya vitu ambavyo anavifanya.
Kabisa.
Na pia kulingana na venye tumeongea hizo factors ambazo unasema traumas na inaitwaje hiyo kutokuwa na identity, unapata hizo unemployment na vitu kama hivyo, usipopata nafasi ambayo itakupatia wewe chance ya kusimama na kuvipiga vita hivyo vitu internally, inakuwa ni vigumu ambayo inasababisha wewe sasa kuingia katika hizo vitu ambavyo unaingia.
Kabisa.
Na je, wewe unadhani kulingana na venye umefanya kazi na hawa vijana ama umetembea nao ama umekaa nao, ni vitu gani hivyo ambavyo tunaweza fanya kama intervention as a community? Kwanza let's start as a community, how can we intervene na kuhakikisha kwamba vitu kama hivi hata kama hatutavimaliza lakini tumevipunguza kwa rate ya juu?
Kitu cha kwanza naweza sema one, inataka self initiative. Self initiative. Wajua ile kujuliana, Unajua kuna mtu si rafiki yako kabisa, lakini ni kijana wa mtaa, ni beshte ya beshte yako, ni mtu tu unamuona pale mtaani, lakini sasa with time unaona kuna changes katika maisha ya huyo mtu. Wewe personally unafaa kuchukua initiative, uulize shida iko wapi. Kama ni mtu ulikuwa unamjua huu kijana ni mzuri from the first day mlimi, au mtu yuko sawa, shida inatokezea wapi, ni nini mbaya? Sasa the question what happened muhimu sana katika maisha ya huyu kijana. Maka mwingine utauliza, "Bro, nini mbaya?" Ama "Sister, what happened?" Unaelewa?
Yeah.
Afu ndiye aanze kufunguka. Kitu cha kwanza atakwambia, "Bro, hutanielewa wewe.
Naweza nielewa.
Hawezi nielewa." Sasa hiyo hawezi nielewa, akisema huwezi nielewa, then wewe upuuze, useme, "Ah, basi kama siwezi kuelewa, acha niende zangu."
Na unajua kama community mara nyingi tuna ile unavyosema kwamba kwanza hiyo point umeisema ni ya muhimu sana kwamba we need to be there kuuliza maswali. Na unapata mara nyingi sisi kama community unasema hainihusu.
Kabisa.
Na kulikuwa kuna mkutano nilikuwa niko, kuna one of the mental health champion alikuwa anasema walienda mahali na kulikuwa kuna kitu ambayo walikuwa wanasema it is a inaitwaje kama hiyo time imenipotea, but kulikuwa wameenda kule kwa the Mijikenda community where they had an issue. So every time they ask a question wanasema kuna mwenye syndrome, eh?
Naam.
Ambao wakiuliza tunasema ndalamanya mwenye.
Ndalamanya mwenyewe.
Naelewa, yani the fact that atajua mwenyewe, and that's what we do as a community.
Yeah.
Atajua mwenyewe. And I love the fact that I had a person here on the show alisema, anaitwa Christine, alisema, and you work a lot with her, anasema mara nyingi Yeah, unapokuwa unaishi na jirani yako na ana nyasi nyingi pale nje, nyoka ajifiche pale.
Tina.
Usipotake initiative ya kusaidia ule nyoka kuuliwa, atatoka pale, atakuja kwa nyumba nani?
Kwako nyumbani, yeah.
Kwako. So yani inatufundisha kwamba as a community usiwewe usipochukua jukumu ya kusema hapana, wacha mimi pia niingilie, nijaribu kuangalia nitasaidia vipi, itatoka kwake, itakuja kwako, na mpaka itakapokuja kwako ndio utaelewa walikuwa wanapitia nini.
Ikuje kwako. Kabisa.
So I think the fact that tunasema everybody needs to take initiative na kusema, "Hey, let me know what's going on with this person. Simjui kweli, lakini tu ile kuulizia na kumpatia sikio pia si kazi ngumu, hahitaji pesa."
Na kwa especially sisi ambao watu tuko kwa hii space ya kufanya kazi na jamii, ni muhimu sana tukiweza kuuliza maswali because sisi we've been exposed to easy ideas. Much as kuna wengi bado hatujaielewa sana issue ya mental health, maanake unajua ile inataka experts, psychologist wale nini. Sisi na hii katika our rate ya counseling hapa chini bado kuna wale ma expert, lakini unajua kumwelewa mtu haitaki wewe uwe a counseling psychologist. Kumsikiza mtu haitaki wewe uwe sijui an expert sijui nini. Ah, ah. Mtu akiwa so vulnerable ama amesongwa na mawazo, wewe inataka tu mtu ambaye atakaa amsikize.
Amsikize, kuwa tu sikio.
Amsikize tu. Maanake kuna mwingine, kwa wale vijana ambao tunakutana nao, kuna mwingine nilikuja nikakutana naye, tukakaa, akanielezea na sikumjibu chochote wala sikuongea. Tukamaliza, akaniambia, "Bro, asante kwa kunisikiza, umenisaidia kidogo, nasikia nafuu." Nikamwambia, "Bro, tukutane kesho," kwa sababu they just need a person to vent.
To vent to.
Atoe zile mahasira ambayo uko nazo kwa system yake. Maka unajua zile hasira zikipile ndo zinafanya analipuka, anakuwa violent.
Yeah, true.
Lakini akipata mtu ambayo atamwelezea, na sisi kama jamii tukichukua initiative ya kuweza kuwasikiza hawa watu, kuweza kuuliza maswali, maka usione tu mtu ndenda manya mwenye. It's a very wrong narrative.
Yeah, true.
It's a very wrong narrative.
It's a very wrong one. Na unapata mara nyingi hata si hata kwa community, hata pia kwenye familia tu.
Shangazi yako, mjomba wake anasema, "Ah, tajua mwenyewe huyo, si aliamua, atajua mwenyewe." Na unavyosema, it is very very important kupatia tu mtu masikio, kwa sababu ile inaleta ile aspect ya kwamba wananijali. This is home.
Na hakuna binadamu hataki kujaliwa.
Na unapata hata hao watu ambao wana commit suicide ama wanapitia mental health issues, wengine wanajua solution, si kwamba hawajui, lakini sasa wanataka tu mtu wa kuwasikiza, kusema tu I care, I understand you, It is hard.
Wanajua, Kabisa. I understand you.
Na kumuuliza, "Je, ungependa tufanye vipi?" Yaani ile kuonyesha tu kwamba kumbe wananisikiza hawa.
Ehe. No, kila binadamu hutaka kusikizwa.
Kweli.
Unajua kila binadamu hutaka kusikizwa. Hakuna mtu hataki kusikizwa. Na kila binadamu hutaka sifa.
Hiyo ndio ingredient.
Kila binadamu hutaka sifa. Sasa wewe kuweza kukaa naye huyu mtu ambao unasema amesongwa na mawazo ama huyu mtu ambao tunamuita chizi. Unajua kuna wakati pia ishakaa na chizi. Unaitwa chizi, chizi, chizi. Unasema, "Ah, Shaddy wakaaje na huyu jamaa?" Lakini vile ulivyosema hakukuwa chizi. Kuna issue zilimfanya. Maana aliniambia, "Bana bro, mi wajua." Jamaa akashangaa, ule beshte yangu alikuwa amekaa karibu na mimi, akaniambia, "Ah, huyu jamaa kumbe yuko this intelligent." Sababu anaambia, "Bana bro, mimi bana issues zilianza hivi. Sikakuja ikabidi bana nianze na hizi issues za drugs. Mpaka sasa unaniona bana sasa hii, si unaona vile niko. Lakini big bro, sitaki mambo mengi. Kaninunulie chakula." Ikabidi twende tununue chakula, kaya kula. Nini ingine. Sasa unajua akapata, ah, huyu jamaa aweza kunisikiza.
Weza kunisikiza.
Yule tunayemwita chizi akatafuta mpaka akajua huyu jamaa huwa anakaa hapa saa fulani. Sasa ikifika huo muda yuaja, sababu huyu jamaa atanisikiza.
Kweli. Na unapata mara nyingi hakuna mtu ambaye ni chizi, kwa sababu hata hii mental health haichagui unafanya kazi, hufanyi kazi, wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, haichagui. Mental health ikiamua kuingia hiyo issue, 'cause it is something that is happening with your mind, na inaletwa na chochote. Unaweza kuwa wewe ni daktari mkubwa, lakini uko na trauma za tangu ukuwe mdogo.
Kabisa.
Na ikakuaffect.
Inakuaffect.
So as a community tusichukulie kama mental health kama ni uchizi ama ni ugonjwa wa mtu, yani kukosa akili, kwa sababu inabisha kwa mlango wa mtu yote anytime.
Anytime. Kwanza yule nilikuwa namuongelelea yule chizi ambao nilikuwa nazungumza naye, akanitafuta maskani, akajua maskani yangu ni mahali fulani, akakuwa anakuja. Fortunately, alikuja akapata usaidizi. Akapelekwa rehab. Jamaa akakuwa vizuri sana. Akarudi normal, na aliporudi normal, nasikia akasema, "Mimi sitaki kaa tena huku, nirudisheni
kwetu."
Ikabidi arudishwe kwao, akarudi very normal person.
Okay.
Unfortunately, vile Brian Safari anauliza, usaidizi kwa issue za mental health ndani ya Mombasa, bado hakuna taasisi ambazo zimewekwa, especially ima na county government ama na national government, ambao zinaweza saidia mental health issues.
Okay.
Sababu ile taasisi ambayo iko ni Port Reitz.
Okay.
Na Port Reitz ina deal na extreme issues. Ushaelewa? Ina deal na extreme issues. Ambao sasa hivi ukiangalia Port Reitz, wengi, kuna daktari pale alikuwa anatoa utafiti wake, anasema vijana wengi walioko Port Reitz sasa hivi, yaani idadi kubwa ya walioko Port Reitz wanaitwa machizi ni vijana. 80% ni vijana. Na hiyo 80% imecausiwa na drugs. Substance abuse.
Okay.
Substance abuse, daktari anakwambia the major one ni muguka. Na kwa nini vijana wanaikula sana? Time mtaani Unajaribu kubuy time ili uepuke shida mahali.
iko.
Unaona? Unapata kuna wale kweli ni starehe yao wanakaa nayo, lakini wengi wana buy time ndio wasipate na shida fulani.
Yeah.
So wanajaribu kukill shida fulani na uraibu.
Na uraibu.
Na uraibu unamsukuma kwa uchizi. Ama uraibu umsukume kuwa violent. Ama radical person. Unaona?
Sasa vile Brian anasema, currently in Mombasa kuna zile za kulipia ambao ni private institution, kama ile naitwa mama nani ile, Mama Amina Abdalla, sijui Amina Abdalla.
Eh, Amina, yeah.
Mama Amina Abdalla. Lakini it's too expensive. Unajua private rehabilitation centers It's very expensive.
It's expensive.
Though kuna zile ana offer, saa zingine huwa kuna zile CSR zake anafanya kwa wale ma street people, toa street anawapeleka kule. But taasisi ambayo imewekwa na county government ama na national government ambao iko specifically ama department ambayo iko specifically kudeal na issues za mental health, hakuna. Ama social structures, social psycho support structures ambao maybe zimewekwa na any government ama county government. Kwa mfano Department of Health inafaa kuweka mambo kama yale. Wajaribu kujenga structures ambazo ziko, hata kama si necessarily ni jumba, but kuwe na watu wanafanya Wanafanya mambo kama yale, hata kama hawa watu watakuwa recruited from the community itself.
Na watu ambao wana specialize na, yeah.
Unajua nyinyi kama Dayo, you deal with issues na health.
Yes.
Sasa kama national hiyo county anaweza sema bana, vile hizi taasisi ambao ama hizi organizations za vijana ambao wana deal na issues za health, Tuwapatie, tuwajaribu kuwajenga waweze kuweka structures at their own localities ili hizi nini ziwe Kijana akiwa na issue zake ambao hizi zinanizidi, anakuwa referred Dayo na Dayo atapata help.
Kama hizi. Ziwe, yeah. It makes sense. It makes sense, yeah.
Ama ako kule Nyali, atapatana na kina Tina kule, kina Tina waweze kumsaidia. Unaona? Na hizi structures zinafaa kuwa zikuwe supported na government ama county.
Ili kumalizia tu kwamba ujaribu kutueleza kama mtu ambao unafanya kazi na watu ambao wanapitia mambo kama haya.
Naam.
Je, ni kitu gani ambacho, kumalizia tu kama dakika 2, kumalizia kusema ni jambo gani ambalo unaweza ambia serikali, unaweza ambia maybe CSOs ama unaweza ambia community ambao ulikuwa unataka kuisema ukipatiwa nafasi, hii ndio kitu ambao ungesema kwa community ama kwa serikali ama kwa CSOs ambao ungetaka wafanye ili kuhakikisha kwamba vijana hawa ambao tunatembea nao wanapata chance ya kusikizwa ama tunapunguza hizi mambo ambazo zinaendelea?
Kitu cha kwanza yenye nipenda kusema, one, ni kwanza tuchukue self initiative. Sisi watu ambao tuko mstari wa mbele, tuchukue self initiative. Ukiona shida, maana unajua in the security sector wanasema when you see it, you report it.
You report it.
When you hear it, you report it. Ushaelewa? Sasa when you see it, ask questions. Uliza, dadisi, huu kijana, huu mwanamke, huu baba, ni nini ambao kinamfanya mienendo yake inaanza kubadilika? Ni nini ambao anapitia ambayo inafanya mienendo yake inabadilika? Na to the CSOs ambao sisi tuko kwa hii field ya health sana sana ndo tunaenda kugusia. Pia sisi in our own institutions tujaribu kuweka zile small structures za issues za mental health, manake tunaweza kuwa sisi we are talking about mental health outside there, but within our institutions our own people are passing through these issues. Unapata mtu amekuja kazini, colleague wako, hiyo siku ako tu moody, unashangaa, "Eh, huyu leo ana nini?" So lazima kuwe na mtu in the institution mwenye atakuwa na question haya mambo, ana question kama kuna change of behavior kwa mtu, ushaelewa? Na pia kuna zile referrals ambao zinatoka nje ambao huyu mtu pia ataweza kudeal nazo katika our society, because ukiangalia kama Dayo na zile organizations zingine ni organization ambao ziko mtaani kabisa, ziko ndani ya watu. So kama kuna awareness kwa community kwa kuna that sector ambayo ina deal na watu kama wale ambao wamesongwa na mawazo, inakuwa ni rahisi yule mtu kujileta, sema mimi nimekuja, lakini nataka kuongea na mtu fulani.
Ndio aweze kuvent zile issue zake. Sababu pia tumesema one way ya mtu kutoa zile ku reduce ile akili ya kuingia into extremism ama kuwa violent It's to vent out.
It's to vent out.
Apate mtu wa kuzungumza naye. Na to the county government, department ya health iweze kuweka hizi vitu, because tumeona sasa hivi vijana wengi they've gone crazy.
Wanapotea.
Wamepotea, they've gone crazy. Wengi wameingia into mihadarati kwa sababu issue za mental health. Na mihadarati sasa ndio inazidisha zaidi mpaka sasa tunaoita machizi.
Kweli.
Sasa kama county itaweza ku deal with that, alafu ina community health centers waweze kuweka hizi structures na wale health promoters waweze kuspread ile awareness kwa there is this structure, there is this department kwa hii in our organizations ama in these centers, itakuwa pia ni rahisi kuweza watu kwenda pale kuvent. Alafu ziwe ni vitu ziko friendly. Unajua unaweza enda mahali umeenda kuanza kuongea shida zako, ukapata mtaa mzima unajua shida zako. That is also another problem.
Kweli. Kweli.
Na ni shida ambayo sisi hatuwezi kutatua. Alafu pia national government, machaz kuna structure ambao ina deal na machizi. Unajua mental health issues si hatuwezi sema ni uchizi per se, lakini ikifika extreme inakuwa ni uchizi.
Inakuwa ni uchizi kweli.
So kuwe na taasisi ambao zitakuwa zina deal na hizi nini, kama sasa kuna department ya watoto, kuna department ya youth, kuna department ya mental health ambayo itaweza kudeal na issue za mental health. Na utaona kwa nini mkubwa, tukichukua that initiative sote combine, violent extremism issues za watoto ama vijana kuwa extremist ama kuwa violent itapungua kwa nini mrefu.
Itapungua kwa idadi kubwa.
Yeah.